Kongamano hilo lilikuwa na lengo la kuwatia moyo watumishi wa Mungu, kuwajengea uwezo na kuwapa nguvu mpya kwa ajili ya kuendelea kulitumikia kanisa kwa uaminifu na ufanisi. Akizungumza na Inland TV, mchungaji kiongozi wa AICT Chilenje, Mchungaji Ezekiel Lusana, amesema kongamano hilo limekuwa na manufaa makubwa kwa watumishi, kwani limeongezea uelewa, utambuzi na hamasa mpya katika kutekeleza majukumu yao ya kiutumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Ezekiel Lusana na ni mchungaji wa kanisa la AICT Bunda mjini. Ni mchungaji mwenyeji wa mahali hapa. Niko hapa majira haya kusema machache kidogo kuhusiana na kongamano ambalo linaendelea mahali hapa. Kongamano hili la wachungaji na wainjilisti na wenza wao ambalo lilianza rasmi siku ya Jumatatu na leo itakuwa ni hitimisho mahali hapa. Kongamano hili ni la 24 tangu lilipoanzishwa, na kongamano hili limekuwa baraka sana kwa watumishi wa Mungu katika dayosisi hii ya Mara na Ukerewe. Na mimi kama mwakilishi wa wanakongamano hasa kwa wachungaji, nataka tu niseme mambo machache kidogo siku ya leo. Kwanza, jambo la kwanza ambalo ningeweza kusema, kongamano hili limekuwa baraka sana kwa wanakongamano waliohudhuria mwaka huu. Limekuwa ni kongamano ambalo wageni wetu wamekuwa na mada mbalimbali ambazo kwa kweli zimekuwa mada ambazo ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu. Kwanza, mada ya ndoa na familia ambayo kwa kweli ni mada muhimu sana kwa siku hizi tulizo nazo. Kwa mada ambayo imefundishwa vizuri na wanakongamano wameipokea vizuri sana, kwamba ni kwa namna gani mke na mume wanaweza wakaishi katika ndoa na hasa pale ambapo wanapotembea katika misingi ya neno la Mungu. Lakini pia tumekuwa na mada nzuri kuhusiana na masuala ya huduma za kiroho na hasa kama wachungaji na wainjilisti na wenza wao. Mada hii imekuwa baraka sana pia kwa sababu kwa maisha ya utumishi ni maisha ambayo tunapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wametiwa moyo na wamebarikiwa sana na mada hii pia. Na vile vile kupitia kongamano hili viongozi wetu wa kiroho, mababa askofu, katibu wetu pamoja na ofisi pia ya dayosisi imepata fursa nzuri ya kuwatia moyo mababa wachungaji na mababa wainjilisti na wenza wao kuendelea kulitumikia shauri la Mungu kama watumishi wa Mungu walioitwa. Kwa hiyo wametujenga, wametuimarisha, na kwa kweli mpaka siku ya leo watumishi wa Mungu wamepata nguvu mpya na wanaweza karudi tena katika nafasi nyingine ya utumishi wakiwa na nguvu kabisa. Kwa hiyo kongamano hili naweza nikasema kwamba limekuwa sehemu ya kuwatia moyo watumishi wa Mungu ndani ya dayosisi yetu ya Mara na Ukerewe. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa watumishi wa Mungu siku ya leo ninashukuru sana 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 kwa kongamano hili jema ambalo limekuwa likiendelea katika dayosisi yetu. Ninashukuru sana na Mungu awabariki.
Kwa upande wake, mmoja wa wakufunzi wa kongamano hilo kutoka Marekani, Mchungaji Elisha Kitula, amesema kongamano hilo la 24 limejikita katika kuwajengea watumishi pamoja na wenza wao kwa kuwafundisha masuala mbalimbali ya utumishi wa kanisa, uongozi wa Kikristo na uchumi, ili waweze kuhudumu kwa ufanisi zaidi huku wakisimamia vizuri maisha yao na familia zao.
Mimi naitwa Mchungaji Elisha Peter Kitula, ni mchungaji katika kanisa la Africa Inland, lakini kwa sasa ninaishi Marekani. Nimekuja nchini kama mmoja wa wakufunzi au wawezeshaji wa kongamano hili la wachungaji, kongamano la 24 la wachungaji katika Diocese ya Africa Inland Church Tanzania, Diocese ya Mara na Ukerewe. Mimi hapa nimekuja kuweza kutiana moyo na watumishi wenzangu katika kazi hii kubwa ya kumtangaza Kristo.
Kazi ya kumtangaza Kristo inaanza na sisi wenyewe kama wachungaji, kama watu, mtu binafsi binafsi, kwa sababu unatakiwa kwanza ufike pale msalabani na kisha kumtambua Yesu Kristo kama mwokozi wako, ndipo unaweza sasa kwenda kuwahubiria wengine. Na ndiyo mada ambayo tumekuwa nayo, ni mada mbalimbali. Mimi nilikuwa na mada ya kuangalia jinsi gani mchungaji au mtumishi wa Mungu na namna gani maisha ya uchumi wake yatakuwaje. Mara nyingi mafundisho yanayosikika ni yale ya kumfanya mtu atambue kwamba yale mafundisho ya Ukristo wa mali, kiasi kwamba unamfundisha mtu kwamba kama wewe ni Mkristo ni lazima upate mali. Ukiugua umeugua kwa sababu ya kukosekana kwa imani yako, au unateseka kwa sababu ya upungufu wa imani yako. Lakini kiini cha Kristo alichokuja kufanya ni kutukomboa kutoka katika lile tatizo ambalo hatuwezi kulitatua wenyewe, na tatizo hilo ni la dhambi. Kwa wachungaji mbalimbali wamekuwa wakielezea mada hii, na tunasema kwamba katika kuliangalia kiuchumi unaweza ukafikiri waanzie kwenye mkakati wa nini ukifanye ili kujikomboa kiuchumi. Mikakati hiyo ni mizuri, lakini suluhisho tunaloliona katika maandiko na katika mtiririko wa historia, watu wengi waliokuwa mashujaa wa imani hawakuwa watu walikuwa na mkakati wa kuweka majengo au hawakuwa na mkakati wa kujiendeleza kiuchumi, bali ni watu waliotambua kwamba kwa sababu pendo la Mungu linaonekana dhahiri kwetu kwa jinsi alivyomtoa Yesu Kristo mwana wake pekee, haya mengine yote atatutendea kwa kadri ya wingi wa rehema zake. Kwa ni wakati tunafanya mkakati, ni kazi muhimu, lakini kama watumishi tusisahau ile kazi mama ambayo ndio kazi hii ya kuwaambia watu kuna tabibu aliye wa karibu na tabibu aliye wa ajabu. Kwa hiyo mimi hiyo ndio ilikuwa mada yangu. Wenzangu pia kama tumekuja na mchungaji Mike Malone ambaye anatoka Tennessee, Marekani. Tumekuja ambaye naye alikuwa anatuambia juu ya mpango wa Mungu wa kurejesha ulimwengu ulioharibiwa kutoka katika kitabu cha Mwanzo na masuala ya uumbaji. Mungu akatuweka katika bustani, Adam na Eva katika ile bustani ilikuwa ni kama familia mpya, ili familia iwe chocheo la kuenea kwa huo ukuu na utukufu wa Mungu. Kwa kama watumishi sisi pia inapaswa katika utumishi wetu na familia zetu tunapoishi ni kwamba inakuwa ni kichocheo cha ufalme wa Mungu unapanuka. Tunazidi kupanuka kutoka katika familia, katika kanisa, katika jamii na taifa zima na hata ulimwengu wote ujao utukufu wa Mungu. Wengine pia wametukumbusha kama mchungaji Bill Fullilove ambaye anatoka Virginia, Marekani, kanisa ambapo mimi nasali nikiwa huko, alikuwa akitukumbusha juu ya kule historia ya watu wa Mungu, jinsi kadri muda ulivyokuwa ukiendelea kutoka katika kitabu cha Ezra, walikuwa hasa ile sura ya 7 mstari wa 10, walikuwa wakizidi kuelekea mbali na mbali na mbali na Mungu. Kwa wale waandishi ambao tunaweza kama kwa lugha ya leo ni kama wachungaji, walisahau ile kazi yao mama ambayo ilikuwa ni kuwafundisha kulisoma neno la Mungu. Azma ya Ezra katika ule mstari, sura ya 7 mstari wa 10, kulisoma au kulijua neno la Mungu. Azma ya pili kulitii, na azma ya tatu kuwafundisha watu. Azma iwe hiyo hiyo kwetu kama wachungaji. Mchungaji ambaye alitajwa mwingine ambaye anaitwa Robert Browning ambaye pia naye anatoka Tennessee, Marekani. Msisitizo wake ilikuwa ni Mungu anapofanya kazi kupitia familia, mme na mke wanapokuwa wakifanya kazi, ni namna gani tunaweza tukaishi kwa kupendana kama watenda kazi pamoja na Mungu katika utumishi wetu, badala ya kila mtu kumwona mwingine hafai. Kuvunjika kwa mke wangu mimi Hakuwezekani kama sijavunjika na kuona upendo wa Mungu kwanza, badala ya kusonteana au kunyosheana vidole kwamba wewe tubu, wewe ungama, umenikosea. Biblia inatufundisha sisi tuvunjike kwanza kama watumishi, na tunapovunjika tunaweza kuwa baraka. Sasa tunaomba Mungu atubadilishe sisi, na kwa sababu Mungu atubadilishaye sisi ndio huyo atakayobadilisha wake zetu, tunaweza tukaona baraka na amani katika ndoa zetu, na kwa kufanya hivyo tukaona amani na baraka katika utumishi wetu. Bwana akubariki. Nimefurahi sana kurudi nchini mwangu Tanzania. Mungu ni mwema na wokovu wake unatuwafanya tuwe wakamilifu. Kwa jina la Baba tunamshukuru sana kwa upendo wake. Asanteni.
Good morning one more time, brothers and sisters.
Niwasalimie habarini za asubuhi kwa mara nyingine tena, ndugu zangu na dada zangu.
For the last 3 days, we have been talking about Ezra 7:10.
Kwa hizi siku tatu zilizopita tumekuwa tukiongelea kutoka katika kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa 10.
His commitments.
Tuko naangalia ule azimio lake huyu Ezra,
That he set his heart to study the law of the Lord,
kwamba aliazimia kuisoma neno la Mungu, kulitii
to do it, and to teach his statutes and rules in Israel.
na kufundisha neno la Mungu kwa taifa la Israeli.
And we've been using that as a framework
Na tumekuwa tukitumia mstari huo sura ya 7 mstari wa 10 kuumbia sasa yale mafundisho,
to structure our own study of the role of the pastor and evangelist.
kuumbia sasa mafundisho ya namna gani sisi kama watumishi tunaweza kulisoma neno la Mungu na kulifundisha.
So this morning we come to the third piece of that,
Sasa leo asubuhi leo tunaangalia kile kipengele cha tatu cha jambo hilo. La kwanza aliazimia kuisoma, la pili akaazimia kutii, na la tatu ndio tunaliangalia sasa asubuhi ya leo,
to teach his statutes and rules in Israel.
kulifundisha Torati katika Israeli.
And here's the point.
Na pointi ni hii:
We've got to know what our job is or we will make a mess.
inapaswa sisi kama watumishi kujua wito wetu na kazi yetu hasa katika utumishi wetu ni nini. Tusipojua hivyo, tutakengeusha mambo na tutashindwa kufundisha ipasavyo.
And this is not an area where we are allowed to make a mess.
Na hii ni sehemu ambayo kwa kweli Biblia haitegemei, haturuhusiwi kufanya kutokuutilia maanani, yaani wito huo wa kuhakikisha kwamba tunajua tunafanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunasoma neno la Mungu, tunalitii na kulifundisha, ni sehemu ambayo tunapaswa kuifanya kama watumishi wa Mungu bila kisingizio.
Hebrews 13:17 is one of those very scary verses to read as a pastor.
Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 7 ni sehemu moja ya kifungu cha maandiko ambacho kinaweza kutuogopesha kidogo kama wachungaji au watumishi wa Mungu.
This is what the author of the book of Hebrews writes to us.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 7, hiki ndicho anachotuambia mwandishi wa Waebrania. Sura ya 7 inasema, wakumbukeni wao waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Hear that last line.
Sikiza hiyo sehemu ya mwisho ya mstari huo.
As those who will have to give an account.
Sisi kama watumishi ambao siku moja tutatoa taarifa au tutatoa kielelezo cha nini tulikifanya katika utumishi wetu,
We will have to give an account to God for how we tend to our churches.
tutawajibika mbele za Mungu siku moja kueleza au kujitetea jinsi gani tuliongoza au kulifundisha kundi la Bwana.
So let's talk about our job as pastors and evangelists.
Kwa sasa tuongelee juu ya wajibu wetu kama wachungaji, wainjilisti au watumishi wa Mungu katika ujumla wake.
And in doing that, we want to look under the broader category the Bible uses to talk about the work of a pastor.
Na katika kufanya hivyo tutaangalia katika upana jinsi ambavyo Biblia inaongelea juu ya wajibu wa huyu mtumishi wa Mungu.
And that is the fundamental analogy of a shepherd.
Na hii Biblia mara nyingi inatumia hiyo neno la mchungaji. Ndiyo picha ambayo maandiko yanatukumbusha namna gani utendaji wetu utakavyokuwa.
And in doing this, let's start this morning with Ephesians 4, verses 11 through 13.
Na katika kuangalia wajibu wa utume wetu wachungaji, wainjilisti, lakini tuangalie sasa Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13.
Please.
Waefeso sura ya 4 tunaanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Now, it's not clear that all of those roles continue past the age of the apostles.
Hatuna hakika sana kama majukumu hayo yote yaliyotajwa yaliendelea kupita kipindi cha wale mitume.
I would personally argue that some don't.
Ninaweza nikasema kwamba baadhi ya sifa au wajibu uliotajwa mwingine hauendelei sana siku hizi, lakini nyingi ziliendelea.
But it is equally clear that some of them do.
Kwa ni dhahiri kwamba kuna baadhi ya wajibu hapa, nyajibu, sijui kama Kiswahili, wajibu unaotajwa katika Waefeso, baadhi yake ni endelevu hadi leo.
Let's key in on that word shepherds,
Tuanzie na lile neno linalosema wachungaji,
which is the Greek word poimen.
Kwa hiyo hili neno ni katika Kiyunani hilo la wachungaji, na unaposikia wachungaji mfikirie mchunga ng'ombe au mifugo, sio mchungaji kama tulivyo hapa. Lile neno la wachungaji linatokana na yule mfuga mifugo.
This is the regular word for pastor in the New Testament.
Hili neno limetumika kawaida kuwaelezea wachungaji katika Agano Jipya.
And if we look at this text in Greek as well as in the translation, that word is clearly paired with the one that follows.
Ukiangalia katika tafsiri ya maandiko ya ile lugha ya asili iliyoandikwa Biblia Agano Jipya, yaani ile lugha ya Kiyunani, hilo neno mchungaji limeunganishwa na yale mengine yanayotajwa katika kifungu hicho.
You can even see this in your translation.
Unaweza ukaona hii hata katika tafsiri zenu.
Notice how it gets repeated, some to be, some to be, some to be, some to be. There are four times it says that.
Hebu ona pale ambavyo maandiko yanarudia wengine, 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 alafu anatajwa wengine kuwa wa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Mara nne hilo neno wengine, wengine limetumika katika kifungu hicho.
And the last of those combines the two words, pastors and teachers, into a single unity.
Na katika hayo ukiangalia la mwisho limeunganishwa. Alikuwa anasema kwa mfano wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na lile la mwisho sasa linasema wengine kuwa wachungaji na manabii na walimu.
So Paul is viewing these last two terms as a single role.
Kwa hiyo Paulo anachukua wajibu huo mwili wa mchungaji na mwalimu kuwa kama ni kitu kimoja, ndio maana yameunganishwa.
It is the role of the pastor teacher.
Ni wajibu ambao ungeweza kusema mchungaji mwalimu, yani tungeweza kusema hivyo. Wengine wamechagua kwa wachungaji walimu, ni moja mchungaji na hapo hapo mwalimu.
Or equally well translated, the shepherd teacher.
Ambapo nilikuwa nimekwisha kusema ambapo inatafsiriwa kwa mwalimu, mchungaji mwalimu.
That is who you are, a shepherd teacher.
Ninyi ndivyo mlivyo, ninyi ni wachungaji walimu.
The question is not, will you be a shepherd?
Swali au sio kwamba je, utakuwa mchungaji?
The question is, what kind of a shepherd will you be?
Swali sahihi ni kwamba sio kwamba utakuwa mchungaji, hilo sio swali. Swali ni kwamba je, utakuwa mchungaji mwalimu wa aina gani?
When we come to God and give an account of our ministries, what will we have been as shepherds?
Tutakapofika mbele za Mungu kutoa hesabu ya jinsi gani utumishi wetu, uchungaji wetu ulivyokuwa, swali itakuwa je, tulikuwa wachungaji walimu wa aina gani?
And this question doesn't need to terrify.
Hili swali si lisikutie hofu.
May we be found like Ezra,
Changamoto tunayopeana ni kwamba sisi kama wachungaji walimu tukutwe tukiwa kama alivyokuwa Ezra,
who studied the law of the Lord, who did it, and who taught it to God's people.
ambaye alisoma Torati na kuitii na kuwafundisha watu wa Mungu.
So let's talk about three things.
Sasa tuongelee mambo matatu katika hilo kuifundisha:
Bad shepherds,
wachungaji wabaya au wadanganyifu, mchungaji mwema
the good shepherd, and us as shepherds.
na sisi kama wachungaji.
Let's start with the first.
Tumwangalie huyo wa kwanza,
The simple fact is that for much of Israel's history, it had bad shepherds.
huyu mchungaji mbaya au mwovu. Kwa historia yao ndefu, wana wa Israeli walikuwa katika kipindi cha kuwa na wachungaji wengi wabaya, wasio wazuri.
Israel's leaders, both political and spiritual, were selfish and self-focused.
Wa viongozi wengi wa taifa la Israeli, wale viongozi wa kiserikali, lakini hata viongozi wa kiroho walikuwa wa viongozi wa binafsi, wa viongozi ambao walikuwa hawawatumikii waliokuwa wakiwaongoza.
Not only the kings, but the priests failed to care for the sheep and instead only cared for themselves.
Sio tu ambao viongozi wa serikali ambao walikuwa wa binafsi, ambao walikuwa wanajitafutia maslahi yao, bali pia hata wachungaji au manabii wa kiroho walikuwa pia wa binafsi, ambao badala ya kulilisha au kulilinda kundi walikuwa wakitafuta maslahi yao wenyewe.
And when that happens, God sees and God knows.
Na hicho kinapotokea, Mungu aliona na Mungu alisikia,
And God judges such shepherds.
na Mungu huwahukumu wachungaji wa aina hiyo.
Let's go back to Tuesday's talk by Robert.
Hebu turudi au turejee mafundisho ya Robert siku ya Jumanne
In Ezekiel chapter 34,
katika kitabu cha Ezekieli sura ya 34.
right after Jerusalem has fallen,
Kipindi hiki ni mara tu baada ya Yerusalemu kuwa imeanguka.
God pronounces his indictment against this type of leadership.
Mungu anawaelezea, wanatoa hukumu juu ya uongozi wa taifa hilo.
Kitula, would you read the first four verses of the chapter?
Kitula, hebu tusomee mistari ya kwanza minne, yani sura hiyo ya 34 ya Ezekieli mstari wa kwanza hadi wa nne. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, Mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, na wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala.
What are the two things that are wrong here?
Kuna mambo mawili ambayo yako mrama mahali hapa ambayo hayako sawa.
First, the leaders of Israel were after their own gain.
Jambo ambalo si sawa katika habari hii ni kwamba wachungaji wa Israeli walikuwa wakitafuta tu maslahi yao. Hilo ndio tatizo la kwanza.
They were not after the good of the sheep.
Wajibu wao ulikuwa sio kutafuta maslahi au ustawi wa kondoo waliokuwa wakiwachunga au watu waliokuwa wakiwaongoza.
Verse 3, you slaughter the fat ones, but you do not feed the sheep.
Mstari wa tatu unasema kwamba mnawala walionona na kujivika na mnawachinja walionona.
In other words, you feed yourself, but not them.
Lakini baada ya kuwa wanawachinja walionona, lakini hawawalishi hao kondoo. Kwa maana nyingine ni kwamba nyie kumbe mnajitafutia tu maslahi yenu wenyewe.
Actually worse, if you look carefully at verse 3,
Ukiangalia mstari wa tatu unaona kwamba hali ni mbaya zaidi kama ukiangalia kwa makini huo mstari wa tatu.
the bad shepherd views his sheep only as a means to feed himself.
Mchungaji asiye mwema huwaona wale kondoo kama namna tu ya yeye kujinufaisha, namna ya yeye kujirisha. Huyo ni mchungaji asiye mwema.
Here's the fundamental question.
Hili ndio swali naweza nikawauliza la msingi.
Why are we pastors and evangelists?
Kwa nini sisi, swala la kujiuliza sasa, kwa nini sisi ni wachungaji na wainjilisti, au ni kitu gani kinachotupa msukumo wa kuwa wachungaji au wainjilisti?
Why are we doing this?
Kwa nini sisi tumeingia katika huduma hii?
Are we pastors so that we can feed ourselves?
Je, sisi ni wachungaji kwa malengo au makusudi ya kujilisha sisi?
Or are we pastors so that we can feed our sheep?
Au sisi ni wachungaji ambao kusudi letu tunataka kuwalisha hao kondoo?
Israel's leaders were after their own gain,
Viongozi wa Israeli walikuwa wakitafuta tu maslahi yao,
and it left their sheep scattered, vulnerable, food for wild beasts.
wakawafanya wale kondoo wao waweze kutawanyika wakiwa wenyewe katika hali ya hatari, wakawa ni wanyama wa kuraruriwa na wanyama wengine wa mwituni.
And eventually their sheep, their people were destroyed.
Na kwa sababu ukiona hali kama hiyo, mwisho wake ni lile kundi kutawanyika na kuharibiwa.
Now, I do hope and pray that we are past that.
Maombi yangu na tumaini langu ni kwamba labda tutakuwa sisi tumekuwa sio katika hali hiyo.
I pray that none of us would hear that verdict from the Lord.
Maombi yangu ni kwamba tufikapo mbele za Mungu siku ile ya kutoa hesabu, hatutasikia maneno ya kutuambia kwamba sisi hatukuwa wachungaji wema.
But as a fellow pastor,
Lakini mimi kama mchungaji mwenzenu,
let me just remind you how easy it is to slip into this.
ngoja tu niwakumbushe kwamba usidhani ni vigumu sana kujikuta umeporomoka ukawa katika hali ya kuwa mchungaji asiye mwema.
We start by giving our whole lives to the Lord,
Pale tunapokuwa tumeitwa kwa mara ya kwanza, huwa tunaanza tukiwa na mwebuko wa kumtumikia Mungu kwa uhodari na kujitoa,
but then we slowly start to slip.
lakini kadri muda unavyozidi kwenda, taratibu tunaanza kulegea.
And we think, God, because I gave you everything,
Na wakati mwingine tunamwangalia Mungu tunasema, mimi Mungu, kwa sababu nilikutolea muda wote na nguvu zangu zote,
now you owe me this.
sasa wewe ni wajibu wako sasa, na wewe ninakudai wewe Mungu, sasa nilitoa maisha yangu yote na kazi yangu zote na nguvu zangu zote, ninakudai sasa wewe Mungu, ni zamu yako sasa kunihudumia.
You need to make my ministry grow.
Inabidi nakudai wewe sasa ufanye huduma yangu iweze kufanikiwa.
You need to make my church big.
Inabidi ufanye kanisa langu kuwa ndo kubwa kabisa kuliko mengine.
You need to make them give enough.
Unabidi wafanye sasa hao kondoo watoe kwa wingi zaidi kunihudumia
You owe me that, God, because I gave you everything.
na kudai wewe Mungu, kwa sababu mimi nikupa kila kitu nilichokuwa.
Started to slip.
Na kama miguu yetu imeanza kuteleza,
I pray that God will set us back on the solid rock.
ni maombi yangu kwamba Mungu ataturejesha katika mwamba ulio imara.
And you know that solid rock is Jesus Christ.
Na wewe unatambua kwamba huyo mwamba imara ni Yesu Kristo.
And now consider the second indictment.
Hebu sikilizeni sasa ile hukumu ya pili. Ile ya kwanza sio wachungaji wema wanajitafutia maslahi yao. Ile hukumu ya pili ni hii.
Verse 4, you have ruled with force and harshness.
Mstari wa 4 unatuambia kwamba mmewatawala kwa nguvu na ukali.
Now, many of you probably know this, but if you don't,
Nadhani wengi wenu mnajua ukweli huu kwamba
sheep do stupid things.
nirudie hapo ili iwe wazi. Wengi wenu nadhani mnajua kwamba kondoo hufanya mambo yasiyo mema au ya kipumbavu.
Sheep are frustrating.
Ukiwa mchunga kondoo, kondoo huwa wanaudhi.
They get into bad situations and can't get out.
Kondoo kawaida wanajiweka katika mazingira hatarishi na hawawezi kujiondoa au kujisalimisha.
And they do it again and again and again.
Na kondoo hawa kama umeshakuwa mchungaji huwa wanarudia, wanajiweka mazingira hatarishi, hawawezi kujisaidia, kujisalimisha, wanarudia tena na tena na tena.
And the more sheep you get together, the more witless they seem to be.
Na kadri unavyozidi kuongeza kundi lako la kondoo linavyokuwa, ndivyo kadri inaonekana kwamba wao kwa ule wingi wao wanazidi kuongeza ule ujinga wao wa kujiingiza kwenye matatizo, halafu bado wanashindwa kujiokoa.
Before long, sheep get so frustrating you just want to kick them.
Mara nyingi unaweza kufikia hatua hata ya kuona kwamba hawa kondoo wanaudhi, ni bora tu ningewapiga tu na kuwatandika.
But that's not being a good shepherd.
Lakini hiyo sio kuwa mchungaji mwema.
Whether it's physical or verbal or emotional,
Iwe ni kupiga kwa kweli kwa vipigo vya kimwili au vipigo vya kihisia, kuwa mkali mkali au mapigo ya aina yoyote ile,
God indicts Israel's shepherds for ruling with harshness.
Mungu anawatia hatia hawa wachungaji wa Israeli kwamba wanatawala kwa mabavu.
Nor sadly did that end with the Old Testament.
Kwa bahati mbaya, ukweli huu haukuishia tu katika Agano la Kale.
Matthew 9, verse 36.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 10 wa 30. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36
Seeing the people,
nasema kwamba na alipowaona makutano
Jesus felt compassion for them
aliwahurumia, yaani Yesu, kwa sababu walikuwa wamechoka,
because they were distressed and dispirited like sheep without a shepherd.
kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Israel needed a better shepherd.
Israeli ilihitaji mchungaji mwema zaidi.
And the good news of the gospel, and this is our second point,
Na habari njema ya Injili, na hii ndiyo pointi yetu ya pili. Pointi ya kwanza ni wachungaji wasio wema. Pointi ya pili ndiyo hii.
Is that Jesus, of course, is the good shepherd.
Yesu ndiye mchungaji mwema.
Where the scribes of Jesus' day had become bad shepherds.
Wakati waandishi wa wakati ule wa Agano la Kale walikuwa wamegeuka, na hata la Agano Jipya walikuwa wamegeuka wakawa wachungaji wasio wema.
When the Pharisees and Sadducees were not leading the nation well.
Wakati Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wameshindwa kulinda kundi la Bwana vizuri.
Where the leaders of Jerusalem were simply repeating the mistakes of Israel's kings and scribes in the past.
Wakati viongozi wa Yerusalemu walipokuwa wakirudia makosa yaliyokuwa yamefanywa na watu waliowatangulia wakati wa Agano la Kale.
In Jesus, God entered human history as the good shepherd.
Kupitia Yesu, Mungu alishuka ulimwenguni akaja kuwa mchungaji mwema.
So in John chapter 10, Jesus is speaking, as he often does.
Na kwa hiyo sasa katika ile kitabu cha Yohana sura ya 10, Yesu anaongea sasa kama ilivyokuwa kawaida yake kuongea.
And he talks in a way that people can't quite get it, at least not the first time.
Na anazungumza kwa namna ambayo mwanzoni watu hawakuweza kuelewa kitu ambacho kilikuwa kinajirudia mara kwa mara. Anasema kitu watu hawakielewi mara moja.
Kitula, would you read us the first 6 verses?
Kitula, unaweza kutusomea mistari ile ya sita ya kwanza? Yohana sura ya 10 alisema mstari wa kwanza hadi wa sita. 10:1-6. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mstari wa 6, mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
The next time you preach a sermon and people don't seem to get it,
Siku utakapohubiri mahubiri na unaona kwamba watu bado hayajaingia, hawajayaelewa,
don't feel bad.
usijisikie vibaya.
Even that happens with Jesus.
Hata Yesu mwenyewe inaonekana hawakuelewa kile alichokuwa akiwaambia, japo kilikuwa bayana.
So Jesus tries again.
Kwa baada ya kuona Yesu anajaribu kwa mara nyingine tena.
Listen to verses 7 through 18 as he expands on what he's trying to tell them.
Tunaruka sasa kuanzia ule mstari wa 7 hadi wa 18, sura hiyo hiyo ya 10. Ukianzia mstari wa 7 hadi wa 18, ona Yesu sasa anachokisema ili kutoa ufafanuzi zaidi. Anasema, basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba alinijuavyo mimi, Nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Mstari wa 16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kutoa, ninao nami ninao uwezo wa kutoa, ninao na uwezo wa kutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Hilo ndio neno la Mungu.
Look what Jesus says.
Ona anachokisema Yesu hapa.
First, he makes it clear what he's talking about.
Kwanza anaweka bayana kabisa ni nini anachokiongelea.
In verse 8, he says, look, this is me versus all the leaders of Israel.
Mstari wa 8 anajitofautisha yeye, anasema huyu ndio mimi, tofauti na wale walionitangulia, wevi na wanyang'anyi.
Me versus the scribes and the Pharisees.
Mimi tofauti na wale Mafarisayo na Masadukayo.
Jesus says, I am a different type of shepherd than the ones you have had.
Mimi, Yesu anasema mimi ni aina tofauti ya mchungaji kinyume na wale walionitangulia.
And then he repeats much of Ezekiel's imagery, just applying it to the scribes and Pharisees of his day.
Alafu tunaona pale anarudia yale maneno kama ya Ezekieli ile 34, anayafanya kuya apply kwa wale ambao sasa ni watu wa Agano Jipya, waandishi na Masadukayo.
They have been robbers, verse 8,
Anawaita hawa ni wawevi na wanyang'anyi katika ule mstari wa 8,
just trying to take things from their sheep.
kwamba ni watu ambao wanatafuta kujinufaisha, kuchukua vitu kutoka kwa wale kondoo, kuchukua mali.
They've been thieves, killing and destroying the sheep, verse 10.
Wamekuwa wevi, wakiua na kutawanya kondoo kutokana na dhambi yao.
They have been hired hands.
Wamekuwa ni wachungaji wa kuajiriwa wa mshahara.
Verse 13, they abandon the sheep when it gets hard.
Mstari wa 13 tunaambiwa kwamba huyu hukimbia kwa sababu ni wa mshahara.
But our Lord Jesus is quite different.
Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ni tofauti kabisa.
He is the good shepherd.
Yeye ndiye mchungaji mwema.
What will it mean, verse 11?
Mstari wa 11 tutauelewaje?
It means he will die for his sheep.
Anasema mimi ndiye mchungaji, na mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
He will lay his life down for his sheep.
Baadaye katika habari Yesu atautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
And just to make sure we don't miss it, he says it again in verse 15.
Na ili kuhakikisha kwamba labda ule ujumbe hatujauelewa, anarudia tena katika mstari ule wa 15.
And those sheep, he will search to get them.
Na kwamba hao kondoo atawatafuta,
Not just those of Israel, but verse 16, the Gentiles also.
sio tu wale kondoo wa Israeli, bali katika mstari wa 16 hata wakondoo ambao wako nje ya zizi, yani watu wa mataifa.
And when he says that, we realize he does mean us.
Na tunaposikia maneno wale waliko nje, walio kondoo walio nje ya zizi, ni sisi tulio hapa.
And he will, by his death,
Na Yesu kupitia kifo chake,
verse 16, bring Jew and Gentile into one flock.
katika mstari wa 16, Yesu akisha utoa wake atakuwapo na kundi moja, hapatakuwepo na Myahudi wala Myunani, wote watakuwa kundi moja.
And Jesus doesn't do this because he had to.
Na anatuambia pale Yesu hakufanya hivi kwa sababu kuna mtu aliyemlazimisha atoe uhai wake.
Verse 18 says he does it because he wants to.
Mstari wa 18 anasema kwamba hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe.
This is how much he loved you and me,
Hivi ndivyo Yesu Kristo alivyokupenda wewe na mimi,
that he died to bring us, you and me,
ya kwamba kwa upendo huo Kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili atulete katika zizi.
Who are wandering and vulnerable sheep ourselves into his flock.
Sisi ambao tulikuwa kondoo tuliotawanyika na kusambaa kule na kule, tunaletwa ili tuwe katika kundi lake.
And having died for his flock and risen from the dead,
Akiisha kuwa amekufa kwa ajili ya kondoo wake na kufufuliwa kutoka kwa wafu, huyu Yesu.
remember what Jesus does. He goes and gets his sheep.
Kumbuka alichokifanya Yesu, anakwenda sasa kujitwalia wale kondoo, kuwatafuta wale kondoo.
Remember, a shepherd doesn't just tend his sheep.
Kumbuka, mchungaji sio tu kwamba anawachunga wale kondoo.
He finds the lost ones and brings them back on his shoulders.
Mchungaji mwema, kondoo anapopotea hutoka kumfuata, kumtafuta yule kondoo, amrudishe akiwa amembeba katika bega lake, begani mwake.
So John chapter 18 has occurred.
Kwa hiyo Yohana mstari ule wa 18 imetokea hivi.
Peter is now a lost sheep.
Oh, sorry. Is it 18?
We're not going to read it. Just John 18.
Okay, but it's John 18, right? Yeah, Yohana sura ya 18 tunaona kilichotokea kumhusu Petro.
So Peter, the lost sheep, in spite of all his claims, he has denied Jesus those three times.
Petro huyu pamoja na matamko yake au usemi wake, utambuzi wake wa Yesu ni nani, tunamwona kwamba Petro amemkana Yesu mara tatu.
Jesus has been crucified, and Peter didn't have it in him to even stay with his Lord.
Petro, Yesu alikuwa amekwisha kusulubiwa, na baada ya kuwa amesulubiwa, Petro hata alikuwa ameshaona kwamba hafai na hakuwa hata hawezi kumwendea Yesu tena kutokana na ule usaliti au kumkimbia Yesu, kumwacha Yesu wakati akiwa msalabani.
Quite the opposite, he has abandoned Jesus.
Kwa kuhusu yeye Petro, badala ya kuendelea kubaki na Yesu kama tulivyo wachungaji wasio wema, Petro amemkimbia Yesu.
He must think his life and his ministry are over.
Kwa kutambua ukweli huo, Petro nadhani anafikiri kwamba mimi jamani, sasa hivi hali yangu utumishi ndio hivyo tena, Yesu hawezi kunipenda tena.
And yet Jesus doesn't.
Lakini Yesu hamtazami kwa namna hiyo.
Jesus, the great shepherd of the sheep, goes and gets Peter, his lost sheep.
Yesu huyu mchungaji mkuu wa kondoo anakwenda kumtafuta Petro na kumleta zizini.
Just as he goes and has gone and gets each one of us.
Vivyo hivyo ambavyo huyo huyo Yesu ametoka kuja kututafuta mimi na wewe ili yatulete katika zizi lake.
Realize, if you don't, that each of us would be Peter.
Ukitambua kabisa kwamba kama Yesu asingekuja kututafuta sisi wote tungekuwa tu kama alivyokuwa Petro.
Each of us would have done and would do the exact same thing Peter did.
Sisi sote tungeitikia kama vile tu alivyoitikia Petro.
If you and I were in his situation, we would have denied Jesus too.
Tusifikiri kwamba tungekuwa tofauti. Sisi kama tungekuwa tumesimama na Yesu wakati wa mateso yake pale msalabani, sisi pia mwitikio wetu ungekuwa ule ule kama ulivyokuwa mwitikio wa Petro.
And if you don't believe me, realize we validate that statement every time we sin.
Na kama huamini ninachokisema, utambue kwamba kila wakati unapotenda dhambi unakifanya kile kile alichokifanya Petro, yani cha kumkimbia Mwokozi wako.
We deny Jesus because we face a choice between Jesus and sin.
Tunamkana Yesu mara kwa mara kwa sababu katika kutenda dhambi, dhambi inavyokuja, ile jaribu linapokuja kwetu, tunalilinganisha vipi? Tunaipenda ile dhambi kuliko kumpenda huyo Yesu, na ndio maana tunaanguka katika dhambi.
And we pick sin.
Na sisi muda wote tunapokuwa na uchaguzi, dhambi au Yesu, mara nyingine tunajikuta tukichagua dhambi.
You and I, we are Peter.
Sisi, yani mimi na wewe, sisi tu Petro.
But remember what our Lord does after his resurrection.
Kumbuka alichokifanya Bwana wetu baada ya ufufuo wake.
He finds Peter and he calls him back to ministry.
Anamtafuta Petro na anamwita tena utumishini.
In full awareness and in full forgiveness of Peter's failings,
Yesu anapompata Petro anampa msamaha mkamilifu,
Jesus calls him back to ministry.
na kwa msamaha Yesu anamuita na kumrejesha Petro kundini.
Kitula, would you read from chapter 21 of John, verses 15 to 17?
Kitula, unaweza kutusomea sura ya 21 ya Yohana mstari wa 15 hadi wa 17. Yohana hadi mstari wa 17. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
So the risen Jesus tells Peter, his lost sheep, this:
Kwa huyu Yesu aliyefufuka anamwambia Petro, huyu kondoo wake aliyepotea, yani Petro,
I want you to be a shepherd.
anamwambia huyu aliyekuwa amepotea kondoo, anamwambia Petro, nakutaka wewe Petro uwe mchungaji.
And catch this if you read on past where we stopped.
Ukisoma kuendelea pale tulipoishia utaona hili.
Peter will be a different shepherd than before.
Petro anakuwa mchungaji tofauti na alivyokuwa kabla ya msamaha na mwito huu.
He will feed Christ's sheep.
Atawalisha kondoo wa Kristo.
Verse 19, he will even do the ultimate duty of a shepherd,
Na baadaye tunajua kwamba atakuja hata kulipia au kugharamika kwa kutoa uhai wake kwa ajili ya hao kondoo.
dying for his sheep just like his Lord Jesus had died for him.
Akafa kwa ajili ya wale alikuwa anataka wafikie kwa habari ya Yesu Kristo, akafanya vivyo hivyo kama alivyofanya Mwokozi wake, yani Yesu Kristo.
The risen Jesus gives Peter as a shepherd to his church.
Yesu anamfanya huyu Petro kuwa mchungaji kwa kanisa lake baada ya kumsamehe.
Remember, Paul had said, imitate me as I imitate Christ.
Kumbuka Paulo alisema kwamba iweni wafuasi wangu kama mimi nilivyo mfuasi wa Kristo.
Peter is now called to the imitation of Christ.
Petro sasa anaambiwa au anaagizwa awe mfuasi wa Yesu, amfuate au kumwigaji wa, kumwiga sio vizuri, awe mtu wa kumfuata, kumfanana na Yesu.
And he will do it, and he will do it successfully.
Na Petro tunaona kwamba atafanya hilo agizo au jukumu alilopewa la kuchunga kondoo wa Bwana, kondoo wa Yesu kwa uaminifu.
Jesus will make Peter into a true shepherd, not a false shepherd.
Yesu anambadilisha Petro na anamfanya kuwa mchungaji mwema, siyo yule mchungaji ambaye ni batili au asiye mwema.
And Peter will pass the test and will die for his sheep.
Na Petro atashinda mtihani ule wa kuwa mchungaji mwema kiasi kwamba hatima yake hata atautoa uhai kwa ajili ya hao kondoo wa Bwana.
And this same Peter realizes
Na huyo huyo Petro alitambua
that such a call flows not simply to him, but through him.
kwamba wito wa kuwa mchungaji sio wito tu unaoenda kwake kwamba wewe nenda kwa atumikie, bali ni wito pia unaopitia kwake, yaani wito unakuwa wa ndani, yeye akibadilishwa ili kuwatumikia watu.
It flows through him to us as pastors.
Wito huo unapitia kwake huyu Petro na hadi kutufikia hata sisi leo.
Listen to how Peter closes his first letter in the scripture.
Hebu sikilizeni jinsi ambavyo Petro alihitimisha waraka wake katika waraka wa kwanza wa Petro.
Him being the human author of this part of the New Testament,
Yeye Petro akiwa mwandishi kibinadamu wa waraka huu wa Petro,
he's giving us the part of the Bible by which we are called to feed Jesus' sheep.
anatupa sasa naye kifungu cha maandiko kinachotuambia sisi ni namna gani tulishe kundi la Bwana.
Let's hear the first four verses of 1 Peter chapter 5.
Hebu tuangalie mistari minne ya kwanza ya waraka wa kwanza wa Petro. Oh, yeah, tena yeah. Waraka wa kwanza wa Petro ni kwa Yakobo kumbe. Waraka wa kwanza wa Petro sura, sura ya 5.
Chapter 5, 1 to 4.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa kwanza na hadi wa 4. Na wasihi wazee walio wenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa pili, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya kielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Oh, na mstari wa 4. Kwa hiyo ile usiokauka.
Okay, thank you. Remember Ephesians 4:11.
Kumbuka Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
God has given you as a shepherd teacher to the church.
Mungu amewapa wengine kwa manabii na wachungaji, na katika ile la tatu ile wachungaji walimu, amekufanya wewe kuwa mchungaji mwalimu. Kumbuka hiyo Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Now there are some things true of the apostles that are not true of us.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni kweli kuhusu manabii ambayo sio kweli kuhusu sisi.
There are things that the apostles had as shepherds that do not transfer to you and me.
Kuna mambo au karama ambazo walikuwa wamepewa hawa mitume za kichungaji, kulichunga kundi la Mungu ambalo sisi hatujapewa. Kuna karama ambazo sisi hatujapewa.
They could write scripture.
Kwa mfano hawa mitume walikuwa na karama ya kuandika maandiko.
They could declare God's will and know that they were correct in the words they spoke.
Walikuwa na uwezo wa kusema maneno na kusema kwamba hivi ndivyo alivyosema Bwana pasipokuwa na mashaka.
You and I do not have that authority to write scripture.
Sisi hatuna mamlaka ya kuandika Biblia au maandiko matakatifu.
We do not have the authority of our own words to bind anyone's conscience.
Sisi hatuna maneno ya kutunga sisi wenyewe ambayo yanaweza kuzishika dhamiri za watu.
We simply declare the words of the apostles. We do not make them.
Sisi wajibu wetu leo ni kutangaza ule ujumbe wa mitume, sio kutunga ujumbe mpya.
There are differences between us and the apostles.
Kwa hiyo ni kutambua kwamba kuna tofauti kati ya wale mitume waliokuwa wanafunzi wa Yesu na utume wetu wachungaji katika wakati huu.
But in the first verse of chapter 5 in 1 Peter, notice Peter is not emphasizing the difference between him and us.
Unapoona katika hivi kifungu tulichokisoma, Petro haweki tofauti kati ya sisi na yeye.
He's emphasizing the similarity.
Anazungumzia zaidi ya yale mambo ya kutufananisha, yani sisi huduma yetu inafananaje na hiyo huduma ya Petro. Haongelei yale yanayotutofautisha.
In verse 1, he says, I exhort the elders among you as a fellow elder.
Anasema katika ule mstari wa kwanza, na wasihi wazee walio kwenu, na anasema hapo baada ya hapo, mimi niliye mzee mwenzi wao. Kwa anajilinganisha na wazee wao, anasema mimi na wasihi wazee kama mimi nilivyo mzee mwenzi wao, yani wazee wao.
So Peter then Knowing that we are God's gift to the church,
Kwa Petro kwa kutambua kwamba sisi ni zawadi itokayo kwa Mungu kwa kanisa katika siku hizi tuishizo,
in these verses, he encourages us to think about what kind of a gift we want to be.
anatujaribu kutupa changamoto sasa, ni kwa namna gani tunaweza kuifanya hiyo kazi ya kichungaji kama inavyostahili.
There's a phrase you may never have heard, or who knows, maybe you have.
Kuna kitu ambacho inawezekana ulishakisikia, lakini inawezekana hamjakisikia.
In my culture, we call it a white elephant gift.
Katika utamaduni wetu tuna kawaida ya kupeana zawadi ambayo wanaita kwa Kiswahili tungesema kwamba ni tembo mweupe, lakini maana yake ni kupeana zawadi bila kutaja ni nani aliyetoa hiyo zawadi.
So here's the legend behind it, and by the way, it's probably just a legend.
Hivi ndivyo utoaji wa zawadi ulivyoanza, yaani kwamba mtu mnakuwa kwenye kundi, kila mtu ananunua kazawadi, halafu huyo mtu mnakuwa mmeandika, kila mtu anaenda anachukua hiyo zawadi. So unachukua zawadi ambayo hujui nani aliyeitoa hiyo zawadi, hiyo ndio inaitwa hiyo zawadi ya tembo mweupe. Sasa kuna habari ya jinsi mtiririko wa kutoa zawadi hivyo ulivyoanza. Sijui kama ulianza, habari hiyo ni ya kweli, lakini hivi ndivyo wanavyosema hiyo aina ya kutoa zawadi ilivyoanza.
The legend is that the king of Thailand would give a particular gift to courtiers who displeased him.
Simulizi ni kwamba hapo zamani mfalme wa Thailand alikuwa na kawaida ya kutoa zawadi kwa watumishi waliokuwa wanafanya pale makao makuu au ya ufalme kama hakuwa amewafurahia. Yaani wakimuudhi, alikuwa na kawaida ya kutoa zawadi.
It would be an extremely rare gift.
Alikuwa anatafuta zawadi ambayo ni ya kipekee, ambayo yaani kwamba haitakuwa zawadi tu ya kununua daftari, itakuwa atatafuta zawadi ambayo ni ya kipekee na maalum kabisa.
It would be a white elephant.
Na hiyo zawadi alikuwa anaenda anatafuta nani, tembo mweupe, ambao umewahi kuona tembo mweupe? Alikuwa anaenda anatafuta tembo mweupe.
Such animals were not only exceptionally rare, but they were considered holy in that culture.
Katika utamaduni wao ilikuwa sio rahisi kama ilivyo kwetu kumpata tembo wa rangi nyeupe, lakini pia imani yao ilikuwa ni kwamba tembo wa rangi nyeupe ana uwezo wa kutoa baraka katika familia au kwa yule aliye na huyo tembo mweupe.
Because such animals were considered holy, they could not be killed and they could not be disposed of.
Katika utamaduni walikuwa wanamuona tembo mweupe kwamba ni mtakatifu au ni wakfu. Walikuwa wanamweka huyo tembo kuwa wakfu kiasi kwamba hawaruhusiwi hata kumuua tembo mweupe.
And that meant the courtiers were ruined and bankrupted by the cost of the elephant and got nothing but trouble from the gift.
Na kwa hiyo ingawa unaweza kusema kwamba wamepewa zawadi ya kipekee kabisa, zawadi hiyo ilikuwa sio zawadi nzuri, kwa sababu wale waliomuudhi mfalme waliyepata huyo tembo mweupe walikuwa ni kama maisha yao, uhai wao wote watakuwa wanahangaikia kulisha tembo ambaye hana faida yoyote.
Brothers and sisters, do not be a white elephant for your congregation.
Na wasii, ndugu zangu, usiwe tembo mweupe kwa kundi lako, wanahangaisha kulisha pasipo matokeo au mavuno yoyote.
Do not require so much upkeep and so much cost that you ruin them.
Usijitafutie kutaka kupewa maisha bora kwa kufanya hilo kundi lako iwe mzigo mzito kiasi kwamba ukaliharibu lile kundi.
Do not be a gift that actually is really a curse.
Usiwe zawadi hii ambayo kwa kuangalia mwanzoni unadhani ni zawadi ya kipekee na zawadi itakayo baraka, kumbe ni zawadi ambayo utagharamika tu, utagharamika tu pasipo faida yoyote.
What kind of a gift to the church are we?
Sisi ni zawadi ya aina gani kwa kanisa la Mungu?
Are we white elephants or are we God's great gift?
Sisi je, ni hawa zawadi ya tembo mweupe asiye na faida ambaye unagharibika tu, au kweli sisi ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa makusudi na manufaa ya kondoo wa Bwana?
Our job is to love our sheep, to love our congregation with all that Jesus Christ has loved us.
Sisi wajibu wetu ni kulipenda kundi la Bwana kwa nguvu zote zote, kwa kadri ya kutambua jinsi gani Yesu alivyotupenda sisi.
Think of what the Apostle Paul was able to say to the Ephesian elders in Acts chapter 20.
Fikiria alichowaambia wazee wa kanisa la Efeso katika sura ile ya 20 ya kitabu cha Matendo ya Mitume.
Paul writes that he did not shrink from declaring to you anything that was profitable.
Paulo anasema kwamba haku 20 Yeah, let me read quickly.
2020.
That was ngoja ni Matendo Yeah, sorry.
Too far.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa 20. Sasa nataka nipate kabisa inavyosema kwa Kiswahili tuelewe.
You can tell him I ad-libbed this part.
No.
You can tell him I ad-libbed this part.
Yeah. Kwa hiyo mstari wa 20, it's 2020, right?
2020, yep.
Yeah. Mstari wa 20 unasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba.
So how do we love our sheep well?
Sisi tutapendaje kundi letu vema? Tutakuwaje wachungaji wema?
I will suggest four things.
Niwape tu mambo manne.
And you need to know that these I am taking from a book called The Shepherd Leader by a man named Tim Witmer.
Nataka tu mjue kwamba au mambo manne nayowapa niliyapata kutoka katika kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi mwanatheolojia anaitwa Tim Witmer.
These are his suggestions. First, as a good shepherd, know your sheep.
Anasema kwamba mambo manne ya kukumbuka kama mchungaji au wa kundi la Bwana. Jambo la kwanza, lijue kundi la Bwana.
Just as Jesus had said back in John 10,
Kama Yesu alivyokuwa amesema katika Yohana sura ya 10,
I know my sheep and my sheep know me.
kondoo wangu na wajua nao wananijua.
Then as an under shepherd, given by Jesus the chief shepherd to his sheep,
Sisi sasa kama wachungaji tulio chini ya yule mchungaji mkuu wa kondoo, yaani Yesu, ametupa sasa sisi wajibu huu.
we must know our sheep.
Inabidi tuwatambue kondoo wetu.
You cannot know someone without spending time with him or her.
Huwezi ukamfahamu mtu bila kutumia muda pamoja naye, kukutana naye, umjue na kumwelewa.
Peter says here that we shepherd the flock that is under our care.
Petro anasema kwamba sisi jukumu letu ni kulilinda kundi ambalo liko chini yetu.
Do you know who your sheep are?
Wewe unawajua kondoo wako?
And if so, do you know them?
Na kama unawajua kweli, unawajua kiundani?
What do they fear?
Kondoo wako wanaogopea mambo ya aina gani? Mambo gani yanayowatia wasiwasi au hofu?
What do they love?
Wanapenda mambo gani? Ni mambo gani yanayowafurahisha?
What is making them rejoice right now?
Ni nini kinachowafanya wajawe furaha wakati huu?
What is making them grieve?
Na kitu gani kinachowafanya waweze kusononeka?
The sheep of a flock are known by their shepherd, called by name, counted every day.
Kondoo wanajulikana na mchungaji wao katika habari na mchungaji wao anawajua kwa majina.
Know your sheep.
Wajue kondoo wako, watambue kondoo wako.
Don't wait for them to come to you.
Usisubiri kondoo wako waje kwako.
Seek them out, Jesus, just as Jesus sought us out.
Nenda ukawatafute kama vile ambavyo Yesu alikuja pia kututafuta sisi.
Second, as a good shepherd, feed your sheep.
Pili, kama mchungaji mwema, walishe Kondoo wako, wajue kondoo wako na walishe kondoo wako.
Think of Psalm 23.
Fikiria juu ya Zaburi ile ya 23.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
He prepares a banquet before me.
Anaandaa meza machoni pangu.
How do we feed them?
Tunawalishaje kondoo?
Well, remember, this is the one word Paul paired with shepherds in Ephesians 4.
Kumbuka hili neno ndilo alilotumia Paulo katika Waefeso sura ya 4, akaliunganisha neno linalofuata akaliunganisha na mchungaji.
Teach.
Fundisha. Hilo neno la kufundisha, kumbuka ndio neno ambao Paulo katika Waefeso hiyo sura ya 4 mstari aliliunganisha kwa jinsi ni wachungaji, walimu. Kwa hiyo fundisha. Chunga, tunawalinda, tunawafundisha kwa kutumia neno la Mungu.
This is what Ezra had as his life's call, and it is ours as well.
Huu ndio uliokuwa mwito wa Ezra na ndio mwito wetu sisi sote, kulifundisha.
We teach our people the Word of God.
Tunawafundisha watu wetu neno la Mungu.
We study hard, we do it, and we teach it to God's sheep that He has entrusted to us.
Kwa hiyo tunalisoma neno, tunalitii na tunalifundisha kwa watu ambao Mungu amewaweka katika huduma yetu.
And we do this not only by preaching, but also by ministering the Word of God person by person and house by house.
Tunafanya hivi si tu kwa kuhubiri neno la Mungu kwa mfano kanisani, bali tunafanya kwa kulihubiri neno la Mungu mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba.
Teaching is not only declarative as we are doing here at this conference.
Kwa kufundisha si tu ile kufundisha kwa kuwahubiria watu kama tunavyofanya hivi katika kusanyiko.
It is also individual.
Kufundisha pia ni mtu kwa mtu.
And as we know our sheep, then we work to know the Word of God so well, we know what passage they need at any given time.
Kwa hiyo kama tukifanya ile ya kwanza ya kulijua kundi, tutawajua watu wetu vizuri, na kwa kuwajua vizuri tutajua ni neno gani litawafaa wakati gani na kwa mazingira gani.
When they ask us questions, we point them to the right part of God's Word.
Wanapotuuliza maswali tutaweza kuwapeleka mahali panapostahili katika maandiko matakatifu.
We feed them on the bread of life, every word that proceeds from the mouth of God.
Tunawapa kuwalisha kwa kutumia kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Not just our own human wisdom.
So hekima zetu tuna maarifa yetu ya kibinadamu.
Third, as a good shepherd, lead your sheep.
Tatu, kama mchungaji mwema waongoze kondoo wako, wajue, wafundishe, waongoze.
Psalm 23 again.
Zaburi ya 23 tena,
He leads me beside still waters.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Leading the flock means we do have vision.
Kuongoza ni mpaka uwe na maono,
We do have direction.
mpaka ujue unakokwenda.
We take our people where God wants them to go.
Kwa ukitaka kuwa kiongozi unawapeleka mahali ambapo Mungu anataka waende.
We lead them in worship and we lead them in outreach.
Tunawafundisha katika kumwabudu Mungu, lakini tunawafundisha pia katika kuwafikia wengine.
And remember what we saw yesterday.
Kumbuka tulichokiona jana.
We lead them first by example, by doing God's word.
Tunawafundisha kwanza kwa ule mfano wetu, kwa kulitenda au kulitii neno la Mungu.
Remember, your people will only go to the places that you yourself are willing to go.
Kumbuka watu wako wataenda tu mahali ambapo wewe mwenyewe upo tayari kwenda. Hawawezi kwenda mahali pengine wasipokujua.
You cannot lead from behind.
Huwezi ukaongoza kutokea nyuma.
We lead by example, and only after that do we speak.
Tunaofundisha kwa njia ya mfano, kwa mfano kulitii neno la Mungu. Ukisha kuwa umemaliza ile sehemu ya pili ya kulitii, ndipo tu pale unapoweza sasa kuwafundisha wengine. Kwa mfano wa maisha, mfano yanaanza kwanza, na ndipo ufundishaji unaweza kufuata.
Don't tell them how to parent their own families without leading well in your own.
Usiwafundishe namna ya kulea watoto wao kabla wewe mwenyewe hujawa mfano wa namna gani unalea watoto wako.
Don't insist on their generosity before you have given your own generosity.
Usiwasisitize kuwa watoaji wakati wewe mwenyewe hujajitoa na kuwa wewe mtoaji pia.
Lead your sheep.
Waongoze kondoo wako.
And fourth, as a good shepherd, protect your sheep.
Na nne, kama mchungaji mwema walinde kondoo wako, walinde kondoo wako.
Psalm 23, one more time.
Zaburi ya 23 kwa mara nyingine tena.
Even though I walk through the valley of the shadow of death,
Nijapo pita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
I fear no evil, for you are with me.
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Your rod and your staff, they comfort me.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
A shepherd will contend against all who would harm his sheep.
Mchungaji mwema atapambana na mtu yeyote au kitu chochote kinachodhamiria kulishambulia kundi.
When the wolves come with false teaching, we rebut it.
Wakati hawa mbwa mwitu wanapokuja na mafundisho ya uongo, tunapata nafasi ya kufundisha mafundisho sahihi.
When the deceiver comes and tries to pull them away from the straight and narrow path, we defend it.
Wakati mtu mwongo na mafundisho yake anakuja kujaribu kuwaongofya na kuwatoa katika njia iliyonyoka, sisi tunakuja na kuwarejesha.
When they go through the valleys, even those of deepest shadow, even when they come to death itself, we are with them.
Wanapokuwa wamepita katika bonde la uvuli wa mauti, mahali pa hatari, mahali pa hata kufikia maisha yao kuondoka, sisi tunakuwa pamoja nao.
We watch our own life and then we help them watch theirs.
Kwa tunaanza kwanza kwa kujichunguza mwenendo wetu na maisha yetu, ndio baada ya kufanya hivyo tunawaongoza au kuwafundisha. Sasa
Now, a last couple things.
mambo mawili ya mwisho.
Here's where the analogy breaks down.
Hapa ndipo ambao mfano huu wa mchunga ambapo unashindwa kuwa endelevu, yani unaanza yani hauleti ile picha tunaitafuta.
Every comparison also has a point of difference.
Ukumbuke kwamba kila unapokuwa unatoa mfano, ujue mfano wako una kikomo. Kuna mambo ambayo huwezi ukaendelea tu na ufuatilie mfano. Kuna mambo ambayo ni kweli kuhusu mfano, lakini kuna mambo ambayo sio kweli kuhusu huo mfano.
And sheep, I mean the animals, will always be sheep.
Kwa mfano, mfano huu unatumia kondoo. Kondoo, wale wanyama kondoo watabaki kondoo.
You cannot make a sheep into a lion no matter how hard you try.
Huwezi ukamchukua yule kondoo ukasema kwamba kwa sababu namtunza, nitamtunza kwa jitihada zangu zote kiasi kwamba huyo kondoo mnyama atabadilika awe simba. Huwa haitokei. Kondoo ni kondoo, hatabadilika kuwa simba.
But you can grow church members into leaders.
Lakini ndio maana ni kuelewa kwamba tofauti na kondoo kwamba unaweza kumfanya kitu kingine, unaweza kama wanadamu ambao sisi ni kondoo, unaweza kuwafundisha kiasi kwamba hawa ukaweza kuwafuasa wakaja kuwa viongozi.
Now, they remain sheep in some senses, of course,
Kwa upande mwingine, hata baada ya kuwafuasa watabaki kuwa kondoo kwa namna fulani, kwamba wanahitaji yale yote kuchungwa na yale yote tuliyosema.
but you are not meant to be the only shepherd in your congregation.
Lakini wewe hukusudiwa mchungaji peke yako katika hilo kundi. Na ninaposema mchungaji kwa mada hii, mchungaji mwalimu ni wote, mwinjilisti, mzee, yeyote anayelifundisha kundi la Bwana.
Remember, Moses tried that in Exodus chapter 18 and it wrecked him.
Kumbuka Musa alijaribu kufanya kila kitu katika ile sura ya 18, Exodus, Kutoka sura ya 18, na ilimgharimu kwamba ikamletea matatizo.
He could not handle the load of shepherding this whole people by himself.
Hakuweza kuwa na nguvu za kuhimili ile jukumu lote la kulinda kundi zima la Waisraeli,
And he wasn't supposed to.
kwa sababu Musa hakupaswa kuwa yeye tu ndio kila kitu amekishikilia. Ndio maana ilimletea shida.
Moses had a great father-in-law, a man named Jethro.
Bahati nzuri Musa alikuwa na baba mkwe ambaye ni mzuri, mwenye busara, jina lake Yethro.
And God used Jethro's advice, which was godly advice, to help Moses.
Na Mungu akamtumia Yethro sasa kutoa ushauri ambao ulikuwa ni kwa kweli ushauri wa kiungu, yani kutoka kwa Mungu kupitia kwa Yethro, akamshauri Musa.
He said, quit trying to do it all yourself.
Kabla acha kujaribu kufanya kila kitu wewe mwenyewe.
Raise up elders from the people.
Tafuta wazee kutoka katika makabila ya Waisraeli.
Teach them, train them,
Wafundishe, wafundishe,
equip them.
wape, yani neno la Kiswahili nilinaendelea hilo, waandae, wafundishe, uwaandae,
Make them and prepare them to do what you do to shepherd the sheep.
uwafanye na kuwaandaa ili waweze kufanya kile unachokifanya kwa hao kondoo.
A pastor need not and in fact cannot be the only shepherd in his congregation.
Mchungaji au mwinjilisti hawezi kuwa yeye tu ndiye mchunga kundi la Bwana.
Grow your church members from sheep into shepherds.
Wafuase hao kondoo wako ili wakue kutoka kuwa kondoo wawe pia nao wachungaji.
Equip the saints for the work of ministry.
Waandae hawa kondoo kwa kuwa tayari kuwa katika huduma.
That's Ephesians 4, verse 12, where we started.
Hiyo inaturudisha Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 mahali tulipoanzia.
Paul had said to Timothy on the passage we looked at in 2 Timothy 2,
Paulo alikuwa amesema kutoka kwa Timotheo katika kitabu cha Timotheo sura ya 2,
you then, my child,
anasema, e mwanangu,
be strengthened by the grace that's in Christ Jesus.
let me read it so I get it right.
That's all right.
Yeah.
2 Timothy 2.
Okay. Yeah, I know.
You're going to have to skim for the verse, though.
Yeah, okay. Timotheo wa pili sura ya 2, na mambo, e mwanangu, uwe hodari
Be strengthened by the grace that is in Christ Jesus.
katika neema iliyo katika Kristo Yesu,
And what you have heard from me
na mambo yale uliyoyasikia kwangu
in the presence of many witnesses,
mbele ya mashahidi wengi,
entrust to faithful men who will be able to teach others also.
hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
So
Naye askofu wa AICT Dayosisi ya Mara na Ukerewe, Daktari Peter Kisena, amesema kongamano hilo limekuwa chachu ya kuwajenga watumishi kiroho na kimwili, kuwatia moyo katika utumishi pamoja na kuwakumbusha wajibu wao na wenza wao katika ndoa. Aidha, amesema kongamano hilo limeweka msisitizo kutambua nafasi na mchango wa watumishi waliostaafu katika kuendelea kulijenga kanisa kupitia uzoefu wao. Kongamano hilo lilidumu kwa siku 4 na kuhitimishwa kwa wito wa watumishi kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, umoja na bidii, huku wakitekeleza kwa ufanisi wajibu wao wa kuhubiri Injili na kulilea kanisa la Kikristo.
Ninaitwa Askofu Peter Phares Kisena, askofu wa kanisa la AIC Diocese ya Mara na Ukerewe, na hivi ninavyozungumza nazungumza kutoka Bunda, mahala ambapo tumekuwa na kongamano la watumishi wa Mungu ambao huwa tunafanya kila mwaka mara moja, na lengo la kongamano hili limekuwa kuwatia moyo watumishi wa Mungu ambao wengine hawana zile fursa za kukutana na watumishi wenzao, lakini pia ndani yake si tu kutiwa moyo, bali pia na hata kujengwa kiroho, lakini pia na kiutumishi.
Ili mtumishi wa Mungu, yaani mchungaji na mwinjilisti, wanaporudi kuifanya kazi ya Bwana warudi wakiwa wameshanolewa, kama ambavyo tu maandiko yanavyosema, kama chuma kinavyonoa chuma ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu anavyonolewa na mtumishi wa Mungu mwenzake. Kongamano la mwaka huu tumelenga zaidi utumishi. Marko ile sura ya 10 na ule mstari wa 45 unaosema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na hata kutoa uhai wake au nafsi yake kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekazia, na katika mafundisho ya mwaka huu ambayo imekuwa kweli, pamoja na kwamba ni kongamano la mafundisho, lakini pia imekuwa ni kama faraga, mahala ambapo watu wamenolewa katika nyanja nne. Sehemu ya kwanza imekuwa ni katika wajibu wangu kama Mkristo, lakini mimi kujitambua kama Mkristo, lakini pia na wajibu wangu kama Mkristo mbele za Kristo mwenyewe, kwangu mimi mwenyewe, lakini pia wajibu wangu kwa jamii iliyonizunguka na kanisa lote. Lakini pia jambo lililoambatana na hilo, tumejifunza ama tumejikumbusha kuhusiana na wajibu wa wanandoa, kwamba mimi kama mwanandoa nina wajibu gani katika kanisa, nina wajibu gani katika familia yangu, na wajibu gani katika jamii iliyonizunguka. Lakini pia jambo lingine tumetazama juu ya wajibu wa mchungaji ama mtumishi wa Mungu, kwamba yeye ana wajibu gani katika kanisa, ana wajibu gani kwake yeye mwenyewe binafsi, na ana wajibu gani katika jamii iliyomzunguka. Na mwisho tumetazama kuhusiana na mchungaji ama mtumishi aliye staafu, ameacha kazi kwa sababu ya kustaafu, umri wake umefika, wajibu wake ni nini na katika jamii na katika kanisa, na wajibu wake yeye mwenyewe, lakini pia na watumishi wenzake, maana ana uzoefu mwingi, amekuwa akitumika katika kazi ya Bwana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yeye anakuwa ni kama jungu kuu halikosi ukoko, ana mambo mengi ya kuwasaidia watumishi walioko kazini. Kwa haya ndio mambo ambayo tumeyazungumza, lakini ndani yake kumekuwa na nyama za kutosha, na kitu kikubwa ni kutazama kwamba mimi ni nani na makuzi yangu ya kiroho na namna ambavyo ninaishi kama Mkristo. Kwa mfano kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisha Kitula alivyotueletea neno la Mungu la Wakolosai ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka huo wa 17 wa mambo yale matatu, kwamba kumwangalia yule, kutazama juu, kumwangalia yule ambaye alikufa kwa ajili yetu, kwamba mambo yote wakati wote tutazame na tufikirie habari ya ukombozi wetu. Na ndipo sasa baada ya kutambua hilo, ndipo tunavua yale ya kale, halafu tunavaa utu mpya. Kuna mambo mengi yamezungumzwa hapo katika kitabu cha Wakolosai. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kongamano hili tumekuwa na kusudio la kujengana kiroho, kuwajenga watumishi wa Mungu wengine waliokuwa wamekata tamaa, ambao wengine walikuwa wameshaishiwa kabisa hata na nguvu za kuendelea kumtumikia Mungu katika maeneo walipo. Lakini wengi nimesikia shuhuda za mmoja mmoja pale nje, maana tunapoingia kwenye semina, tunapotoka nje tunaonana na watu wengi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye nimeongea naye amesema kwamba kweli nimejengwa sana na ninarudi si kama nilivyokuja. Isipokuwa kwa mfano kama kuna mmoja amesema hapa kwamba panga ambalo limenolewa sasa, maana yake linaenda kukata pasipo kuzuiwa na mtu yoyote ule. Kwa hiyo tumenoana vizuri na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wamekuja kutuunga mkono, lakini pia kuifanya hii wiki iwe ya muhimu sana na ya maana kwa watumishi wa Mungu. Mchungaji Mike Malone, lakini pia mchungaji Robert Browning, lakini pia mchungaji Elisha Kitula, lakini pia mchungaji Bill Fullilove, ambao wamefanya kazi kubwa kwa kweli, kazi kubwa sana. Tunamshukuru Mungu na nishukuru tu kwa ajili ya kanisa, na nitoe wito Kwamba kanisa ni muhimu sana kujengana kuliko kubezana. Maana mtu anaweza akawa amekaa katika utumishi kumbe amechoka, alafu mnamlaumu ameshindwa. Lakini kumbe tukiwa na makongamano kama haya, tukiwa na washa kama hizi, tukiwa na faraga kama hizi, ndipo mahala ambapo katika ile hali ya kubadilishana mawazo na watumishi wengine, hata kabla ya zile semina zenyewe, unakuta mtu anaondoka ametiwa moyo tena na nguvu ya kurudi kazini akiwa mpya. Kwa hiyo tujenge huo utamaduni kanisa la Bwana wa kutiana moyo kama Barnaba alivyowatia moyo Yohana Marko, alivyowatia moyo wale ambao walikuwa ni kama wamekataliwa, na Paulo mwenyewe akiwa mmoja wapo, na tuende katika hali hiyo kozi, kama ambavyo hata mmoja amesema kwamba kuna watu ambao wanawajenga wengine lakini maisha yao hawataki kubadilika, kama wanawaambia fanyeni hivi, kama ambavyo Paulo alivyomkemea Petro kwamba alikuwa anafundisha wengine, lakini baada ya kuona ndugu zake wamekuja kutoka Yerusalemu, na ndipo tena akaungana kwa mambo ya kale ambayo Paulo akasema usije ukawa mnafiki, maana unafiki wako ulimchukua hata mpaka Barnaba, ile Wagalatia sura ya 2 na aya ya 11 kwenda ile aya ya 14. Kwa hiyo Bwana tusaidie, tutumike, tumtumikie Bwana, maana ndio wito wetu, na tutumike pasipo hofu, kwa sababu tunaye Bwana anayetuongoza. Lakini pia hata maisha yetu tujitoe kwa Bwana kama Bwana mwenyewe alivyokuja kutumika na sio kutumikiwa, na kutoa uhai wake au nafsi yake kwa ajili ya wengi, nikiwepo mimi na wewe unayenisikiliza. Bwana akubariki sana. Asante.